Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa kuhakikisha fukwe za Kigamboni zinakuwa katika hali ya usafi ndani ya siku 2. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Mpina ametoa agizo hilo wakati wa zoezi la usafi kitaifa katika fukwe za Kigamboni na kujionea hali ya uchafuzi wa mazingira inayofanywa na baadhi ya wavuvi na wananchi na hivyo kuhatarisha uhai wa viumbe vya bahari.
Hapa tunashuhudia fukwe imegeuzwa kuwa vyoo, fukwe imegeuzwa kuwa dampo la kutupa taka, lakini hapa watu wanavua samaki kwa ajili ya kwenda kutumia kama kitoweo nyumbani. Sasa mnaweza mkaona hayo madhara ambayo tumekuwa tukiyazungumza.
Baada ya kauli hiyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa anatoa ahadi ya kuwachukulia hatua kali za kisheria watakaobainika kufanya uchafuzi wa mazingira katika fukwe za bahari.
Tuliomba shughuli zote zisifanyike, na leo nafikiri mtakuwa mashahidi, kuna watu wawili ambao tayari nimewakamata na kuwaweka ndani. Sisi tukafanya usafi, wao walikuwa wanaendelea na shughuli zao.
Kwa kweli Kigamboni ni wilaya mpya, lakini tuna imani nayo kabisa kwamba itakuwa ni wilaya yenye mfano katika jiji la Dar es Salaam.
Baada ya zoezi la kumaliza usafi, Waziri Mpina amefanya mkutano na wakazi wa Kigamboni na kutoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupanda miti kwa wingi Oktoba mosi kama alivyoagiza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Ukianza mapema zaidi, na sisi tunamuunga mkono kwa yeye kuanza mapema, kwa sababu muda huo unapata muda mzuri sana wa kutafakari vitalu vya kupanda miti, vitalu vya kuoteshea hiyo miche ni wapi.
Jiji la Dar es Salaam kwa sasa limeanza kuvutia kufuatia utekelezaji wa zoezi la usafi katika maeneo mengi ya jiji hilo, licha ya changamoto mbalimbali zinazoukabili mpango huo ikiwemo uchakavu wa magari ya kubebea taka.